Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwan illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mada ya leo tumezingatia iwe ni majibu kwa madai ya hawa majamaa wanaojiita wachokonozi ambao wanajenga hoja zisizokuwa na logic au zisizokuwa na mantiki. Hoja ambazo wanazozijenga jamaa hawa ni kudai kwamba hakuna Mungu na kudai kwamba kufanya ibada ni kupoteza muda. Kiujumla, mimi napenda sana mtu ajenge hoja lakini awe na sababu, awe na reasons za kile anachokizungumzia. Lakini mtu akijenga hoja na hana reasons zozote, maana yake ni mtu anayeweza kutupotezea muda wa kutafakari mambo yasiyo ya msingi. Na hata kama isingelikuwa kwa kuwa ana watu wanaomsikiliza na kucomment, nisingeliona sababu ya kujibu hizi fikra zake, kwa sababu binafsi naziona kwamba ni fikra zisizokuwa na mashiko. Watu wanaokataa kuwapo kwa Mwenyezi Mungu wako duniani wengi mno, ambao wanatambulika kama atheists na fikra yao ya atheism. Lakini atheists ambao wako duniani kote wanajenga hoja zao kwa misingi iliyo imara na ambayo hata ukitakiwa kujibu lazima utumie misingi ya majibu iliyo mizuri. Ila huyu jamaa aitwaye Mrindoko hana hoja za msingi, ila ni kama mropokaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu pia naona kwake ni tatizo. Katika moja ya mambo aliyoyasema hivi karibuni, alidai kwamba hakuna Mungu. Taban, kwa sababu tumesikiliza mijadala yake mfano wa hiyo mingi kidogo, na ukitazama hata mijadala yake yote inalingana uelewa, yani hakuna kinachoongezeka wala kinachopungua, ni kama kurejea fikra moja tu, na nitakuja kuonyesha insha Allah kwa nini niseme hivyo. Bali pia akaongeza katika mwanzo wa mazungumzo yake maswali haya mawili. Akauliza, kwa nini uswali swala tano hali ya kuwa jua linazunguka mizunguko yake kila wakati? Kwa nini usiswali, usiwe kwenye swala kila wakati?
Kwa nini usali swala tano wakati jua linazunguka mizunguko yake kila wakati? Kwa nini kila wakati usio kwenye swala?
Wewe kwenye attention.
Yeah. Yaani uwe kwenye upande chanya wa ulimwengu na utimamu wako wa uhai.
Wa fikra.
Lakini Waislamu wao wana kipengele cha aya ndani ya Qur'ani,
Wao ndani ya Qur'ani
wameelezewa na muumba wao katika sura ya 4 aya 103.
wao aya 103
Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta,
anasema hata ala nina kuta
hakika swala
swala
imewekwa kwa waumini kuwa
kuwa
ni ibada iliyowekewa nyakati zake maalum, ni faradhi iliyowekewa nyakati zake maalum.
ibada zake maalum, faradhi iliyowekewa zake maalum.
Sasa kuna kitu kinaitwa as-salatu wal ibada.
Salatu ibada, swala ibada,
Kuna swala na ibada. Ibada ni jumla ya mambo yote
mambo yote
unayoyafanya ikiwemo swala.
fanya swala,
Aidha, kuhusu ibada, Muislamu anafanya ibada wakati wote, iwe ni usiku au ni mchana, hana vipindi maalum vya kufanya ibada,
ibada, wote, mchana, ibada,
isipokuwa swala imewekewa vipindi maalum.
swala maalum.
Ndio aya inayosema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imekuwa juu ya waumini kuwa ni faradhi iliyowekewa muda wake maalum.
Swala kuwa faradhi maalum.
Sasa huyu yeye kitu kilichomchanganya, na kwa sababu hajui Uislamu kama anavyojitapa kwamba ni mjuzi wa dini mbalimbali, ni mtu mwenye fikra za ndani za kila dini, lakini ukweli si hivyo, ni majigambo tu aliyokuwa nayo.
Yeye Uislamu mbalimbali mwenye za ndani kila dini nayo
Kitu alichokuwa nadhani kuwa watu wanaswali kwa kufuata mwenendo wa jua.
wa jua.
Na kwa nini anasema hivyo, au kwa nini nasema hivyo?
Nasema hivyo
Kwa sababu ya sentensi hii aliyoitengeneza ya mwanzo, kwa nini usiswali, kwa nini uswali swala tano, na kwa nini usiswali nyakati zote wakati jua linazunguka wakati wote?
hii uswali swala tano jua wakati wote,
Akiwa anamaanisha kwamba unapaswa ufanye ibada kulingana na mzunguko wa jua unavyokwenda.
kwamba kwenda.
Sasa kwanza, Waislamu hawafanyi ibada kwa kutazama chochote katika heaven bodies, chochote katika vitu vya anga kinavyokwenda, hapana, ila wanafanya ibada kwa kuamrishwa wakati fulani wafanye ibada, wanaamrishwa na muumba wao.
Sasa kwanza wafanye ibada tazama heaven body, anga kwenda, hapana, ni ibada na muumba wao
Ingelikuwa ni kufuata nyenendo
kuwa nyenendo
za heaven bodies kama mwezi, nyota, jua lenyewe, sayari nyingine, tungelisema Waislamu hawamwabudu Mwenyezi Mungu, bali wanaabudia vile viumbe.
body kama mwezi, nyota, yenyewe, nyingine, Mwenyezi Mungu vile
Lakini Muislamu ibada yoyote anayoifanya imeamrishwa kwa wakati na kwa sehemu,
fanya wakati na sehemu
fil makani wa fi zamani, kwa wakati na sehemu, wapi ataifanya ibada hiyo na wakati gani ataifanya ibada hiyo.
zamani sehemu ibada hiyo ibada hiyo.
Sasa je,
Sasa je,
wakati katika dunia tunaupataje?
upataje?
Tunapata nyakati kwa sababu
Sababu
ya mzunguko wa jua pekee,
wajua pekee
au kuna mizunguko mbalimbali inayotusaidia kuhesabu nyakati katika uso wa dunia?
mbalimbali wa dunia.
Maana huyu alivyosema kwamba kwa nini msifanye ibada ya swala wakati wote, wakati jua linafanya mizunguko yake wakati wote?
Kwa nini swala yake wakati wote?
Kwanza tuseme hivi,
Tuseme hivi,
siku tunaihesabu sisi katika dunia,
dunia
jua linatoa mwanga,
mwanga,
sayari ya dunia inazunguka.
inazunguka
Kuzunguka kwa sayari ya dunia aidha kwenye muhimili wake
dunia wake
au kwenye orbit
kwenye orbit
ndiko kunakotegemea kupatikana sekunde, dakika, saa, siku na hesabu ya siku nzima, siku zote za mwaka mzima.
kana sekunde, dakika, saa, siku, nzima zote za mwaka mzima.
Hii ni sawa na kusema
Kusema
Endapo jua lingesimama, maadamu liwake, lisimame, lisiwe na mzunguko wowote, maadamu liwake, bado tungeweza kupata dakika, sekunde, saa, halafu tungepata siku nzima na tungepata siku 365 bila hitilafu.
Simama liwake maada liwake bado kupata sekunde, saa, alafu tungepata nzima, tungepata 305
Ingawa haiwezekani jua likasimama halafu kukawa na usalama kwenye solar system, kwa sababu twaelewa kwamba the sun the father of this solar system, jua ndio baba wa hii solar system.
salama solar system. Sun, father solar system, jua baba solar system.
Kwa nini nasema kwamba hata jua lingesimama bado dakika na sekunde na dakika na masaa yangehesabika na siku na mwaka ungepatikana?
Simama bado na siku patikana, kwa sababu
Ni kwa sababu endapo
hapo
utaangalia siku inavyopatikana kwa sekunde na dakika, kwa dakika na lisaa, basi utagundua ni baada ya kwamba dunia imezunguka kwenye mhimili wake.
patikana kwa sekunde na dakika lisaa mhimili wake.
Mhimili huu
Mhimili huu
ambao dunia inajizungusha hutumia masaa 24 na ndani yake hupatikana usiku na mchana,
tumia 24 sana mchana
dakika 1440
40
ambazo ni za usiku na mchana na sekunde 86,400.
mchana
Hayo ni matokeo ya mzunguko wa dunia katika mhimili wake.
Hayo ni matokeo mwili wake.
Aidha, mzunguko wa dunia katika orbit, maana ile ni rotation katika mhimili, katika orbit ni wastani wa siku 365.
Aidha, katika orbit, rotation, mhimili katika orbit wastani wa siku 365,
Kwenye science tunawekewa na 1 ya 4 robo,
na moja ya robo, lakini kalenda ilivyotengenezwa
lakini hii ni kulingana kalenda ilivyotengenezwa. Hii ni sawa na kusema kwamba tunazipata siku 365 kutoka kwenye masaa 24 ya kila siku, kutokea kwenye dakika 1440 ya kila siku, kutokea na sekunde 86,400 za kila siku.
kwamba 365 ya kila siku, dakika 140 kila siku, kila siku
Ndio tunakuja kuziunganisha hizo na kupata siku 365 za mwaka.
kupata 5 za mwaka.
Sasa kumbe kule kugeuka kwa dunia upande mmoja kwenda upande mwingine kupitia mhimili wake unapojizungusha, ndio tunapata majira ya mchana na majira ya usiku, na tukaweza kuhesabu sekunde, dakika na masaa.
Dunia mwingine zungusha mchana majira ya usiku, tukaweza kuhesabu sekunde, dakika na masaa.
Hali kadhalika tukatumia siku hizo kuzihesabu mpaka zifike 365, tukapata siku za mwaka mzima.
Kadhalika mpaka 5 kupata siku za mwaka mzima.
Sasa je, mzunguko wa jua unaweza kutumika kufanya ibada?
Sasa kwa jua unaweza ibada,
Yaani twaweza kutumia mzunguko wa jua ili tufanye ibada? Ukweli ni kwamba sio tu kibinadamu, hata kisayansi,
kwamba sayansi
kudhibiti vituo maalumu vya jua kwa mzunguko wake ni kitu kigumu mno,
vya jua wake mno,
kwa sababu jua lina mizunguko ya aina mbili.
jua ya aina mbili,
Lina mzunguko wa kwanza kwenye mhimili kama ilivyo dunia,
kama ilivyo dunia,
na mzunguko mmoja wa jua kwenye mhimili wake ni siku 27,
moja mwili wake siku 27,
ambapo duniani ni masaa 24 mzunguko mmoja kwenye dunia ikijizungusha kwenye mhimili wake, lakini kwenye jua mzunguko mmoja wa kwenye mhimili wake ni siku 27.
masaa 24 dunia mwili wake jua mwili wake ni 27,
Na hapo pia itategemea baina ya kwenye equator na kwenye poles za jua, kwa sababu kuna mzunguko kwenye poles za jua, ile pole ya kaskazini na kusini, na kuna eneo la equator ya jua, sehemu ya kati ya jua.
tegemea za jua na kusini, kati ya jua
Mizunguko yake inapishana.
pishana,
Inahitajika kidogo usome vizuri elimu ya anga ndio utaelewa.
utaelewa.
Lakini kama haitoshi, jua lina mzunguko wa pili wa kuzunguka kiini kinachoitwa galactic.
Haitoshi, wa pili galactic
Galactic ni kiini cha Milky Way galaxy, Na unielewe vizuri, sije ukasema galaxy kwa maana ya simu ya Samsung. Na kusudia galaxy kwa maana ya yale magimba, Kiswahili tunaita gimba, yale magimba yaliyoko angani ambayo yenyewe ni familia za nyota zimekusanyika na kutengeneza gimba kubwa moja linalojulikana kama galaxy. Na gimba dogo kabisa katika ulimwengu wetu linakadiriwa mahesabu ya mbali yasiyo na tathmini kamili, linakadiriwa kubeba nyota bilioni 100 wastani, nyota bilioni 100. Na nyota hizo nyingine ni kubwa kuliko jua mara 1000. Sasa jua nalo ukilitazama ukubwa wake katika solar system, jua ni kubwa kuliko Jupiter mara 1000 kadirio, na Jupiter imeipita dunia mara 360 hivi, sawa na kusema jua ni kubwa kuliko dunia mara 318,000 hivi. Jupiter imeipita dunia mara 318 na Jupiter imezidiwa na jua mara 1000. Hiyo ni sawa na kusema jua ni kubwa kuliko dunia mara 318,000. Kwa hivyo hebu imagine kwamba uitazame hii dunia ilivyo, lakini ili iweze kuingia kwenye jua ilingane na jua, basi uongeze dunia kama hizi ziwe 318,000 ndio zinaweza kuunda muundo mmoja wa lile jua. Kuna siri kubwa sana. Sasa jua hili tukiacha nalo kwenye ukubwa na kadhalika, nalo lenyewe linazidiwa na nyota nyingine katika anga kama Senturi na nyota nyingine mpaka karibia mara 1000. Kwa hiyo na jua nalo linaonekana ni dogo mno katika muunganiko wa hizo nyota kubwa katika hii Milky Way Galaxy. Na hii Milky Way Galaxy ni miongoni mwa galaxy ndogo ukilinganisha na galaxy kama vile Andromeda. Na najua nikikwambia hayo utasema hayo maneno ya wazungu mmetegwa. Mtu hata aongee uongo ikiwa hakuna positive yake, ule uongo lazima utakuwa ni positive. Yaani mtu akisema negative halafu hakuna positive, basi ile negative itabakia kuwa ndio positive. Ili isiwe ni iwe ni uongo. Sasa lazima wewe uje na wakwako kwamba ukweli uko hivi, sababu hizi ni taaluma watu wamefanya. Tunaishi kwenye dunia yenye taaluma. Maana huyu mara nyingi nimekuwa nikimuona kila wanachoongea wenzake anasema mmetekwa na wazungu, ukweli uko hivi. Okay, ukweli, bring to us your truth. Lete huo ukweli unauona wewe kwamba huo ndio ukweli na hiki tunachokisema si ukweli. Wawekee watu, sio kuwatishia tu kwamba oh, kwenye ulimwengu wa inner cycle, ulimwengu wa ndani. Ulimwengu wa ndani gani? Ulimwengu wa wachawi ndio unaotuelezea, wa upareni huko na kwingineko. Ongelea vitu vyenye taaluma ili watu waelewe unachokiongelea kina mashiko gani. Sasa dunia hii, jua hili linazunguka katika hii Milky Way Galaxy, na mzunguko mmoja wa jua kuizunguka Milky Way Galaxy ni kadirio la miaka milioni 200. Huo ndio mzunguko wa jua kuizunguka Milky Way Galaxy au kuzunguka kile kiini kinachoitwa galactic cha Milky Way Galaxy. Wanasayansi wa leo nasema one revolution of the sun around of the Milky Way Galaxy takes about 200 million years. Mzunguko mmoja wa jua kuizunguka Milky Way Galaxy hukadiriwa kuchukua miaka milioni 200. Tangu tumekuwepo katika hii dunia sisi, babu zetu, babu zetu, babu zetu, kama mzunguko mmoja umepigwa basi haujafika hata theluthi. Kwa hivyo huwezi ukatumia mwenendo wa jua kwa msingi huu wa Milky Way Galaxy eti utafanya ibada zako ukamkamilisha mpaka kituo cha kwanza mpaka cha mwisho cha jua. Si kweli.
Tunakwenda kulingana na masiku yanavyoondoka hapa duniani au yanavyokwenda hapa duniani, vile Mwenyezi Mungu alivyopanga. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, swala ni faradhi kwa muumini iliyowekwa kwa wakati maalum. Sasa wakati huo ni wakati gani? Wa kufuata mwenendo wa kuzama na kuchomoza jua. Na tunaposema kuzama na kuchomoza jua ni matokeo ya mzunguko wa dunia kwenye mihimili wake. Kwa hivyo ongea vitu ukiwa unavielewa, sio useme kwa nini jua linafanya mizunguko yake na nyinyi msifanye ibada kama jua linavyofanya mizunguko yake. Umeona sasa jua mzunguko wake mmoja kwenye Milky Way Galaxy, kwenye mzunguko huo huchukua miaka milioni 200. Lakini kama haitoshi, akasema kwamba kufanya ibada ni swala la kijinga. Kwa nini nisifanye ibada kumwabudia mama yangu, baba yangu?
Alafu turudi kwenye religion, tuambiane ukweli tu kwamba bwana Mungu hayupo, dini ni scam iliyotumika kutula.
Watu watauliza nani aliumba mbingu na nchi unayoiona?
Yeye ndiye anazungumza hivyo. Hiyo sio question ya kuzungumza hapa.
Hiyo ni hofu zake.
Yes, hizo ni hofu zake.
Kwamba jamani sasa mawingu, dunia hii nani
That's none of my business. Hizo ni hofu, afu watu wengi wameshikilia hivyo. Kama Mungu hayupo nani sasa ukijua aliyekuumba so what?
Hizo ni hofu zako.
So what? Ukishajua. So what?
Umwabudu
ili iweje? Naye kama amekuumba yeye ndiye ana shida na wewe una shida naye, maana hujamuomba akuumbe. Kwani ulimwambia baba yako akuzae?
Mimi sijamwambia.
Si starehe zake mwenyewe.
Wala mimi sijamwambia.
Wewe hujamwambia.
Mimi nimejikuta nipo kwenye ulimwengu.
Sasa unahangaika kujua ya nini? Kwamba kwa nini ulinizaa? Kwanza ule ni ukosefu wa adabu.
Kabisa.
Wewe muulize babako eti kwa nini mlinizaa na mama? Unamvua nguo.
Kiafrika.
Focus na mambo ulionayo kwa wakati huu.
Kiafrika ni ukosefu wa adabu.
Yes.
Kwamba baba na mama kwa nini mlinizaa?
Sasa unakuta fala Kama Mungu hayupo, nani aliumba mbingu na ukishamjua utafanyaje?
Wanasema unatakiwa muabudu.
Wewe na yeye nani ana shida? Mbona umwabudu babako? Mbona umwabudu aliyetoa sehemu ya mwili wake ili wewe uendelee uwepo? Mbona umwabudu?
Na yule mama yako aliyejitahidi kukubeba miezi 9, mbona umwabudu?
Alafu akaenda huko akasukuma hadi akawa anatukana na kupigwa. Mbona umwabudu?
Na in fact Waafrika tungelijua wale ndio wa kuabudu.
Wapumbavu.
Wale ndio wa kuabudu.
Mimi niendaje kuabudu dude ambalo nimeambiwa niache kumwabudu babangu na mama?
Na mama yangu. Naachaje?
Hiyo kazi sifanyi. Sio hiyo kazi mimi sifanyi. Mama yangu ametuzaa kwa operation theater, lazima nimwabudu hata kama simwambii.
Baba yake alitoa sehemu yake ya mwili wake na nguvu yake, nimwabudu hata kama sisemi.
lazima Hata kama simwambii. Maana sio lazima nimwambie. Sio umenipata?
Kwa Afrika inabidi akili zivujie.
Sasa hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Lazima turudi hapa.
Kufanya ibada juu ya kile unachokiona wewe haukatazwi, kwa sababu kila mmoja ana chaguo la kumwabudia yule anayestahiki kupelekewa ibada. Lakini utakaposema kuna umuhimu wa kufanya ibada, bali ibada hiyo naipeleka kwa mama yangu au baba yangu, hii ni ishara kwamba haukatai kwamba ibada ni muhimu. Kilogic, haukatai kwamba ibada ni muhimu, ila unakataa ibada ipelekwe kwa nani. Na kwa vile haukatai kuwa ibada ni muhimu, bali unasema tu ibada ipelekwe kwa nani, hapa ndio kwenye msingi wa kusema haujatambua kitu gani au namna gani umekuwako humu ulimwenguni, na ndio maana hauelewi ibada zako umpelekee nani. Kwa kujishtukia akasema wako watu wanaosema kwamba Mungu yupo kwa sababu ulimwengu umeumbwa na Mungu. So what? Kama yeye kaumba ulimwengu, anasema hivyo, kama yeye kaumba ulimwengu, sasa si kwa ajili yake, kuna haja gani sisi tuabudu? Wewe inawezekana hauna haja ya kufanya ibada kwa kuwa haujakuwa na kiu ya ndani inayokupa nafasi ya kuelewa kwamba kuna haja ya ibada.
Lakini wenzako wenye akili tofauti na wewe wanaona kwamba kuna ulazima wa kufanya ibada baada ya wao kujiuliza kwamba uwepo wao humu duniani ulikuwa na sababu za msingi au hauna sababu za msingi. Maana ili uelewe kwamba kuna umuhimu wa kuabudu, ni sharti uelewe umekuwapo duniani kwa sababu zipi. Umekuja kwa bahati nasibu kama inavyodaiwa na kina Darwin kwamba uliibuka kwenye matope kwa nguvu zisizokuwa na assessment yoyote au na muunganiko wowote, connection yoyote na Mwenyezi Mungu, au umeumbwa ukawekwa humu duniani. Hapa ndipo mjadala mkubwa upo. Sasa wale walioona kwamba hapana, hatujakuwepo humu duniani kwa bahati nasibu, bali yupo aliyetuweka, ndio wao husearch ni nani aliyetuweka na ni kwa sababu zipi. Na wakishafikia fikra zao za mwisho kwamba tumewekwa ili tufanye hiki, basi wao wanafanya kile wanachokiona ni wajibu kwao. Huna haja ya wewe kunyoosha mkono kwamba you are wrong, wewe uko kinyume, uko kinyume. Right, unaweza ukasema wewe uko kinyume, ukamkosoa mwenzako, lakini sasa lete hoja za msingi. Unapotuambia tusimwabudu Mwenyezi Mungu, bali kama wewe umwabuduvyo mama yako, na sababu ya kumwabudu kwa vile amekuzaa kwa operation unavyosema wewe, hii ni ishara ya kwamba ufikiriaji wako uliishia kwenye tumbo la mama yako. Uwezo wako wote wa kufikiri uliishia kwenye tumbo la mama yako. Ile wenzako walitafakari kwamba mama yako ni kipande kidogo cha hii dunia, isingekuwepo hii dunia mama yako asingekuzaa wewe. Sasa jiulize kwamba kama mama yako amekuzaa katika hii dunia, hii dunia ndio kaiweka mama yako au imetoka wapi? Mama yako mwenyewe amepatikanaje? Tasema yes, kazaliwa. Sasa rejea kwenye huo uzazi mpaka ile first cell of life, mpaka kwenye kile kiini cha awali cha uhai, halafu uliza kiini hicho kilipatikanaje. Wala usiende mbali kuuliza ulimwengu, kaangalia mbingu na ardhi na vilivyomo. Huku utakwenda mbali kwenye elimu ambayo ni msitu wa maarifa ambayo hutaweza, na kwa uwezo wa kichwa chako mimi nadhani kwamba utaishia njiani. Zaidi ya hapo utakachofikia mwisho ni kumtukana Mungu. Ndugu zangu Waislamu na Wakristo, uhai ni kitu cha msingi sana kilichotazamwa na wasomi kwa muda mrefu na watu wenye maarifa makubwa kila mahala walipokuwapo, aidha barani Afrika, Ulaya, Asia na Amerika. Swali la msingi ambalo limekuwa likisumbua vichwa vya watu, je, ni kweli yupo Mwenyezi Mungu ama hayupo? Na kwa kupitia fikira kama hizi kukatokea aina kuu za makundi matatu ya imani humu duniani. Wale wenye kuamini yupo Mungu mmoja wako kwenye kundi linaloitwa monotheism, watu wanaoamini Mungu mmoja asiye na mshirika. Na kundi la pili likapatikana la wenye kuamini kuna Mungu zaidi ya mmoja, ambao wenyewe wana miungu mingi katika kila upande, na wakajulikana kama polytheism, kundi la polytheism, watu wanaoamini kuna Mungu zaidi ya mmoja. Lakini kukapatikana kundi lingine la watu wasioamini kabisa kuwapo kwa Mungu, wanaitwa atheism. Atheism ni kundi lililoko kinyume ya theism. Ukisema theism, maana yake ni wale, ni kundi la watu wenye kuamini yupo Mungu, na wenyewe wana sifa maalum wanazozingatia kupitia hiyo theism. Sasa ukiondoa theism, kinyume chake ni atheism.
yaani wale wasioamini kuwapo kwa Mungu. Ila na ndio maana nikasema kwamba huyu yeye anaongea hana hoja za msingi, ni kama mropokaji tu, ni kama mtu anayeropoka ambaye hoja zake hazina mashiko. Wale wenye mashiko walijaribu kwa kila namna kutaka kuthibitishia ulimwengu kwamba wanadamu au uhai haukuletwa na Mungu, bali ulijileta wenyewe. Wanaoamini kwamba Mungu hakuna, wao wamebezi, fikira zao zimebezi sana kwenye ulimwengu uliojiumba, ulimwengu uliojitengeneza, au ulimwengu usio na mwanzo. Ndio fikira hizi kuu mbili zinapocheza, kwamba ulimwengu hauna mwanzo na hauna mwisho. Kwa hivyo uhai na ulimwengu vilikuwapo na vitaendelea kuwapo. Au wengine wakadai ulimwengu una mwanzo na una mwisho, lakini chanzo chake si uwepo wa Muumba, bali wenyewe ulijiumba. Wao wanaamini kwamba there is no any design of Almighty God, hakuna aina yoyote ya design ya Allah au ya Mwenyezi Mungu. But the universe created itself, lakini ulimwengu ulijiumba wenyewe. Lakini katika suala hili la uhai, ukiachilia mbali huko mbali kwenye ulimwengu, hili la uhai lilionekana ndio jepesi zaidi, na baadhi ya wanasayansi wakasema tutathibitishia wanadamu kwamba hakuna Mungu endapo tutaweza kuumba kiumbe hai maabara. Yaani maana yake walete kiumbe kama binadamu, sio robot, kiumbe kama binadamu anayehitaji oxygen na kutoa carbon, anayeweza kula na kunywa vyakula hivi ambavyo tunavitumia sisi, mwenye utashi na uelewa kama binadamu. Hivyo kwa hivyo walitokea baadhi ya wanasayansi wakasema tukiweza kuumba seli, seli maana yake ni kama tofali la uhai, ambalo tofali hili linatokana na vitu vidogo vidogo chini ya seli vinaitwa kama protein na amino acid. Ndani ya hiyo seli kuna vitu kama protein na amino acid. Sasa juu ya seli ndio mnakuja kupata vitu kama organ na kutengeneza organism, kiumbe mzima. Wakadai hawa watu kwamba tukiweza kuleta seli ambao ndio msingi wa uhai, tunaweza kuwathibitishia wanadamu kwamba ulimwengu haukuumbwa na Mungu, bali ulimwengu ulijiumba wenyewe. Uhai haukuumbwa na Mungu, bali uhai ulijileta wenyewe. Na haya mambo yamekuja baada ya mjadala wa muda mrefu unaosema where the first cell of life originated, wapi seli ya awali ya uhai ilipopatikana. Baadhi yao wakasema the first cell of life originated from the space or in the space, na wengine wakasema imejianzisha au imepatikana kwenye dunia. Kwa hivyo wale walisema the first cell came from the space, na wengine wakasema first cell imeibuka duniani. Kukajadiliwa mijadala mingi, lakini katika mijadala hiyo mwisho wa siku wakasema bali kulikuwa na kemikali za asili katika ulimwengu na hasa kwenye hii dunia. Kemikali hizo zinazotajwa zilikuwa kipindi cha miaka bilioni 4 hadi bilioni 3.5 nyuma, yani kutoka leo ukihesabu mpaka kipindi hicho ni miaka bilioni 4, wakati hizo kemikali zilizotengeneza seli ya uhai zilipokuwapo ni wastani miaka bilioni 4 mpaka bilioni 3.5. Nifafanue kidogo hapa. Kwa nini inaanza bilioni 4 Kuja bilioni 3.5 ni kwa kuwa zamani kalenda inahesabu kutoka juu kwenda chini kama wenyewe walivyoandika. Tofauti na leo mwaka 2024, mwaka kesho ni 25. Zamani ingelikuwa mwaka kesho ni mwaka 2023 kwa sababu wanahesabu kutoka juu kuja chini. Sasa wanasema kipindi hiki cha miaka bilioni 4 nyuma hadi bilioni 3.5, katika kipindi ambacho kulikuwa na aina fulani za kemikali ambazo ndio chanzo cha kupatikana uhai katika kipindi hicho, au katika mfumo wa primordial soup. Wakati wa primordial soup ndipo ambapo hewa kama vile methani, hewa kama vile au gesi hizi kama vile methani au amonia, water vapor na hydrogen zilikuwa zimetawala katika uso wa dunia. Na kwa sababu ukizitumia kemikali hizi au gesi hizi unaweza kupata kiumbe hai. Wanaamini kwamba baada ya gesi hizi kutawala katika uso wa dunia, na kwa sababu ya radi mbalimbali zilizokuwa zinapiga kwenye uso wa dunia, ndio sababu ya kupatikana uhai kupitia kwenye vilindi vya maji kwenye bahari. Wanasayansi hawa wanasema kwamba kwa namna hiyo sasa hakukuweko na sababu ya kuwapo Mwenyezi Mungu, ila ni nature yenyewe ndiyo iliyojiamulia kwamba kuwe sasa na kiumbe hai kutokana na hizi hali zilizokuwepo mwanzo na kutokana na matukio ya bahati nasibu yaliyojitokeza mpaka kukapatikana first cell of life. Zingatia, gesi wanazitaja ni methani, amonia, halafu anataja pia water vapor, kisha na hydrogen. Kutokana na gesi hizi na aina ya vitu hivi nilivyovitaja ikiwemo water vapor, mwanasayansi wa Kirusi aliyeitwa Alexander Oparin na mwanasayansi wa Kiingereza aliyeitwa JBS Haldane mwaka 1920 walitoa mawazo yao na kusema endapo hizi gesi zitaletwa maabara, methani, amonia, halafu kutakuwa na hiyo water vapor na kutapatikana hydrogen, basi kuna uwezekano wa kutengeneza seli ya uhai maabara, tofauti na Mungu kuingilia katikati. Yaani wanadamu tuna uwezo wa kuitengeneza seli ya uhai. Baada ya miaka 33 mbele, mawazo haya yakafanyiwa kazi na wanasayansi wa Kimarekani. Wa kwanza akiitwa Stanley Miller. Huyu ni mwanasayansi mkubwa wa masuala ya kemia ambaye alishirikiana na mwenzake aliitwa Harold C. Urey, wakafanya majaribio ya kukusanya hizi gesi na tukio lao likaitwa Miller-Urey Experiment. Miller-Urey Experiment ilifanyika katika chuo kikuu cha Chicago, majaribio ya Miller-Urey. Na katika eneo lile waliofanya majaribio walichukua mitungi ya glass. Mitungi ile ya glass wakaweka maji, kisha wakaziweka zile gesi ambazo tumezitaja kama methani na amonia, alafu na hydrogen, wakaweka na hiyo water vapor. Baada ya kuweka vitu hivi, wakapigisha shoti za umeme kwenye ile glass au kwenye ule mtungi wa glass, ili wajaribu kuona kwamba kuna uwezekano wa kutengeneza seli ya uhai bila kuingiliwa ndani yake na nguvu za Mungu. Wanasayansi hawa wakati wanaingia maabara walijigamba sana, na wale waumini wanaodai hakuna Mungu pia Walidai madai mazito kwa kusema ni muda sasa wa kuachana na minyororo ya imani ya kidini. Sasa mwanadamu anakwenda kuwa huru na ajiamulie kwa kuwa hakuumbwa na Mungu. Na dunia ya wale wenye kuamini kuna Mungu itathibitishiwa kwamba hakuna Mungu pale wanasayansi wetu watakapotoka maabara na wakiwa wamefanikiwa kutengeneza uhai. Bwana huyu Stanley Miller na mwenzake Harold C. Urey walikaa kwenye maabara ile kwa miaka 15. Kila kukicha wanafanya majaribio tofauti, lakini baada ya miaka 15 walitoka wakiwa hawana la kusema zaidi ya kusema tu, ili utengeneze seli moja ya uhai kunahitajika miaka milioni 100. Yaani ili kupatikana seli moja ya uhai, basi tukio hilo linahitajika kupatikane kiwango cha miaka milioni 100, jambo ambalo ni ishara ya kusema haliwezekani. Ni kama kuandika 1 ya 10 ya 125 katika elimu ya power. Ni sawa na kuandika 1 ya 10 ya 125. It is infinite, infinite number. Kwa hivyo ikiwa watu hawa wamekiri kwamba si jambo rahisi kutengeneza uhai kwenye maabara, swali linakuja, iliwezekanaje sasa uhai ukawepo? Na leo sisi tuko hai, twaishi, mimea iko hai inaishi, wanyama wako hai wanaishi. Ikiwa akili ya binadamu iliyojaliwa vipaji vingi na maarifa ya kujifunza imeshindwa, iliwezekanaje tukio la bahati nasibu liweze kuileta seli ya uhai, ambapo tukio hilo la bahati nasibu halina maarifa, ni nguvu tu bila maarifa? Leo tumetumia nguvu na maarifa imeshindikana. Vipi inawezekana nguvu pekee bila maarifa iweze kuleta uhai? Hapa ndipo tunaporejea kusema sio nguvu pekee iliyopelekea uhai ukawepo humu ulimwenguni, bali ni nguvu yenye maarifa, yenye akili, yenye uwezo ndiyo iliyopelekea uhai kuwapo humu duniani. Hofu ya wanasayansi wengi, hasa wale walio katika fikra za kiatheist, ni kwamba endapo watakiri kuwa kuna nguvu na yenye uhai ndiyo yenye sababu ya kuwapo kwa viumbe hai, na nguvu hiyo ina akili, wanaelewa ukishafikirisha watu hivyo tayari ushawaleta karibu kumwelewa Mungu. Ndio maana nikasema fikra za kisomi kama hizi huyu hawezi kuzileta, kwa sababu huyu yeye anapinga kiholela, hana data zozote. Yeye anachokidai, tuna maarifa yetu kutoka ulimwengu wa siri, na amekiri kwamba ulimwengu anautegemea ni ulimwengu wa wachawi. Sasa sisi hatuwezi kupokea fikira zako hizo za kichawi, na hata wapare wenzako wako walioerivuka hawawezi kupokea fikira kama hizo. Hizo labda ni za kwenu tu nyumbani kwenu. Sasa tukirejea katika msingi huu, je, Mwenyezi Mungu anasemaje? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani sura ya 22 aya 73 anasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nasu dhuriba mathalu fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u lahu. Allah anasema, enyi watu, umepigwa mfano mzuri, usikilizeni. Hakika wale mnaoabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Hawana uwezo wa kuumba hata nzi. Wewe ulisema unakwenda kumwabudu mama yako au baba yako. Baba yako hana uwezo wa kuumba nzi wala mama yako. Na sio nzi, kwa sababu nzi ni organism. Mwenyezi Mungu ametupigia mfano wa karibu, lakini kuna aya nyingine ameenda mbali, takuja kuzieleza. Sio nzi tu, hawezi kutengeneza hata ile amino acid iliyoko kwenye seli, hawawezi. Baba yako ni dhaifu kama Qur'ani inavyosema, ni dhaifu anayeombwa na anayeomba, anayehitajia ni dhaifu na anayehitajiwa ni dhaifu. Kwa hivyo ukiwaona watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, waache wamwabudu, na kama una hoja, jenga hoja za kiakili, za kielimu. Usijenge hoja kwa sababu tu umechukia dini, umechukia imani, basi tu uwe na uwezo wa kuongea. Ni kweli ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu wa kuongea kuliko huru, kupitia social media. Ukipata vijisenti, unanunua maiki, unanunua kamera, unakuja na wewe unaropoka kwenye mitandao. Ni ulimwengu huru, lakini ongea basi unapokosea, ujaribu kutumia elimu nzuri, jenga misingi ya hoja. Tuambie kama hakuna Mungu, una hoja gani za msingi za kuwajibu wale wanaokuuliza? Sio unawaambia kama Mungu kaumba hiyo dunia, kaniumba mimi kwa ajili gani? Yeye ndio mwenye mahitajio au mimi ndio mwenye mahitajio? No, unaongea vitu vya kitoto. Hizo sio hoja za kuwapa watu ambao wewe ndio umewaletea hoja chokozi, halafu unakuja kuwajibu kwa majibu yasiyo na utoshelezi. Kileta hoja chokozi, uwe na maelezo ya kutosheleza. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'an katika Suratu Kaf aya nambari 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bal kadhabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amri marij. Watu wengi wana tabia hii, wanakadhibisha, wanakataa ukweli unapowafikia, lakini wenyewe ukiwaambia haya, toa ulichokuwa nacho, kachanganikiwa, hana kitu, hana kitu chochote cha kutupa zaidi tu ya kutuambia nina elimu kuliko papa. Jaribu kuwa na nidhamu unapojenga hoja. Hoja si ushindani wa misuli, hoja ni ushindani wa elimu. Tumia elimu yako, jenga hoja tukuelewe. Kama itakuwa inafaa watakufuata watu, lakini sio unajenga hoja zisizokuwa na mashiko, lakini pia unatumia kejeli, sio vizuri. Ndugu zangu Waislamu na sio Waislamu, nitaendelea kutoa majibu katika vipengele mbalimbali, na nilishapata kusema huyu bwana anadai kwamba ana elimu ya siri. Hana elimu yoyote ya siri. Nimemsikiliza mazungumzo yake. Hata kuna siku moja niliona moja ya video aliyokuwa yuko kwenye station moja ya radio huko Arusha, akaulizwa vizuri tuna mtangazaji, elimu hii umeitoa wapi? Akasema elimu hii ni ya siri, ili uipate labda uende mbinguni. Hakuna elimu ya siri aliyokuwa nayo, labda tuseme ana ufahamu mdogo wa siri, lakini sio elimu ya siri aliyokuwa nayo ambayo eti haijulikani imetoka wapi. Vitu anavyoviongea ni vingi tu, viko wazi na vinafahamika vinatoka wapi. Na mimi inshallah nasema endapo Allah atatujalia, tutabainisha kila kitakachokuwa kinakuja kisichokuwa na nidhamu na kinacholenga kukashifu imani na dini kwa ujumla. Nikuombe msikilizaji, usiache kusubscribe katika channel yetu, kushare, kucomment, kuweka maswali na kuuliza chochote kile. Inshallah tuendelee katika mazungumzo haya. Wa akhiru da'wana walhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.